Wa Jeshi la Polisi Tanzania, Mheshimiwa Diwani, maafisa wenzangu, viongozi wote walioko hapa wa chama na serikali, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana. Afande IGP, nimeambiwa niko shwari. Tuko shwari kwa sababu kwanza tunavishughulikia kwa mujibu wa taratibu, na wale wote ambao wanafanya matukio hayo hata salamu wanazipata. Niseme tu afande, kufikia muda huu asubuhi tumerekodi tukio moja la mauaji kule Mbweni. Kuna mtu mmoja ni mlinzi usiku, anatoka kazini, alipofika nyumbani kwake akamkuta mke ameingiza mchepuko, na baada ya hapo amemkatakata mapanga yule mama, hatimaye amemuua. Hilo ndio tukio ambalo limetokea kwa siku ya leo, lakini kimsingi mkoa, maeneo mengine afande yako shwari. Afande, baada ya taarifa hiyo fupi, niseme tu afande kwamba karibu sana kwenye mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, na pamoja na kwamba nimeambiwa nikukaribishe, lakini nikwambie tu kwamba limetokea tukio lile pale Mtongani. Hatua kubwa sana tunazichukua dhidi ya wale ambao wamefanya tukio hili. Tumeweka kambi sehemu na tunafuatilia taarifa mbalimbali za kiusalama zinazohusiana na wahalifu hawa, na baadhi tumeshaanza kuwakamata, na wale wengine ambao hatujawafikia tutawafikia tu. Tutahakikisha yule wa kwanza mpaka wa mwisho aliyefanya tukio hilo tunamtia mbaroni na hatimaye aweze kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Ninawaomba tu ndugu zangu wananchi wa eneo hili, kama ambavyo mlikuwa mnatusapoti siku zote, tuendelee kupata taarifa zinazohusiana na wahalifu hawa, ili mwisho wa siku sisi tuendelee kufanya kazi zetu za maendeleo tukiwa na amani na utulivu, bila kumwacha mhalifu akajitawala ama akaendelea kufanya tukio la kwanza alafu akarudia la pili. Hatupaswi kumwacha mhalifu arudie tukio jingine. Kama amefanya la kwanza iwe hilo hilo, kwa sababu sio kwamba anafanyia angani ambako sisi hatupo, anafanyia kwenye ardhi hii hii ambayo sisi tunamuona na sisi ni mmoja wa watu ambao tunaishi nao. Kwa hiyo niendelee kuwaomba tu ndugu zangu wananchi kwamba tuendelee kushirikiana ili kuhakikisha kwamba tunakuwa salama kwenye kazi zetu tofauti za maendeleo. Afande, niongelee swala la ulinzi shirikishi. Kama ambavyo ametoka kuongea Mheshimiwa Diwani, tumefanya mkutano na wananchi kuwaelewesha kuhusiana na nini ambacho tunapaswa kufanya kwenye ulinzi wa maeneo yetu. Ndugu zangu, swala la ulinzi shirikishi sio swala la kubahatisha, ni swala ambalo ni la kisheria. Kutokea kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyozungumza kwamba ulinzi na usalama wa nchi yetu ni jukumu la kila mwananchi. Ibara 28 ibara ndogo ya kwanza imezungumza kitu hicho. Kila mmoja anapaswa kushiriki ulinzi kwenye mitaa ambayo tunaishi. Lakini kuna sheria ya serikali za mitaa, sheria ya mwaka 1984 imezungumzia swala la ulinzi shirikishi. Kuna sheria ya ulinzi wa umma ya manispaa ya Kinondoni ya mwaka 2002 inazungumzia swala la ulinzi shirikishi. Na sheria hii kosa na kwamba ni nani mkosaji, lakini hatua gani za kisheria zinapaswa kuchukuliwa dhidi yake yule ambaye hataki kushiriki ulinzi shirikishi. Niwaambie tu kwenye kifungu namba 9 cha sheria ya ulinzi wa umma ya mwaka 2002 kimezungumza kwamba kifungu namba 8 kinasema kwamba kila mwananchi anapaswa kushiriki ulinzi kwenye eneo hilo analoishi, lakini kama hatashiriki yeye mwenyewe binafsi, basi atatoa mchango ambao umeamuliwa na mkutano wa eneo hilo wananchi wote. Kadri ambavyo wananchi wenyewe wameamua, basi unapaswa kushiriki kutoa mchango kwenye eneo lako. Lakini hakuna mtu yoyote ambaye anapaswa kumshawishi mtu mwingine kutotoa mchango huo ama kutoshiriki ulinzi shirikishi, na atakayekuwa anafanya hivyo atakuwa ametenda kosa la kisheria. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anapaswa kutoa ulinzi yeye mwenyewe, Ashiriki, lakini kutoa mchango, lakini yule ambaye hatatoa ushirikiano ama atawashawishi watu wengine kutoshiriki kwenye ulinzi shirikishi atakuwa ametenda kosa. Na ukienda kwenye kifungu namba 9 sasa kinasema yule ambaye atakuwa amefanya hayo makosa niliyoyataja, basi anapaswa kukamatwa kama mhalifu mwingine, lakini akapelekwa kwenye mahakama ya jiji. Ukipelekwa kwenye mahakama ya jiji kule, ukipatikana na hatia utafungwa jela aidha miezi 3 ama faini ya shilingi 50,000 ama vyote viwili kwa pamoja. Jela miezi 3 lakini faini 50,000. Alafu ukirudi bado tutakutaka uendelee kutoa ushirikiano kwenye ulinzi shirikishi. Ndugu zangu, hatupaswi kufikia huko, kwa sababu sisi wote tunajua maana ya usalama. Hata ukiwa mwalimu, ukawa daktari, ukawa profesa, ukawa ni mfanyabiashara, kama eneo lako halina usalama, maana yake ni kwamba hautakuwa unafanya kazi yako hiyo kwa amani na utulivu. Afande, baada ya kuzungumza hayo, niseme tu jambo moja. Ndugu zangu, watu wanatishana sana kuhusiana na Panya Road. Kila kinachotokea sasa hivi unaambiwa Panya Road. Yaani hata kama mtu kampiga mwenzake pale Kunduchi afande juzi, baada ya kuwa ile tukio la Panya Road limetokea, kesho yake kuna mtu alikuwa anampiga hawara yake, wanabishana kuhusu kunyang'anyana mtoto. Walivyoona wale watu wanapigana, simu zikapigwa. Nimepokea simu zaidi ya 8 afande, wanasema Panya Road warudi pale kwenye lile eneo tena. Watu wanakimbia, hakuna amani. Ndugu zangu, ninaomba tusifabricate mambo, tusitie hofu kwa watu. Si kila linalotokea ni Panya Road. Si kila anayeiba kwenye duka la mtu basi ni Panya Road. Sio kila anayefanya kosa la kijinai basi ni Panya Road. Naomba sana tusitie hofu kwenye nyoyo za watu. Ninaomba sana, tunahitaji sana ushirikiano, kwa sababu ulinzi shirikishi ni pamoja na kutusaidia kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Lakini tukitoa taarifa ambazo zinatumislead, wakati mwingine unaweza ukapigiwa simu ukaineglect, yaani ukaachana nayo kwamba hawa wanatoa taarifa za uongo, tukaanza kufuatilia, kumbe maisha ya watu yanapotea ama watu watazidi kuumia kutokana na taarifa hizo hizo. Naomba sana, tuna nafasi kweli kabisa kwenye vituo vya polisi, kuna namba za simu za kutoka mkuu wa kituo mpaka afande IGP. Kila kituo cha polisi kina bango limeandikwa namba hizo. Naomba tuendelee kusaidiana, kwa sababu sisi polisi wenyewe hatuwezi kudhibiti uhalifu ulioko kwenye mitaa yetu, ila kwa ushirikiano wenu. Naomba tupate taarifa sahihi ili tuweze kuzifanyia kazi kwa wakati. Lakini msichukulie taarifa kwamba sisi tunaporespond haraka kwenye matukio basi tudanganye kuja kushughulikia taarifa za uongo. Ninawaomba sana ndugu zangu, tunaheshimu sana mchango wenu wa kila mmoja, tunaheshimu sana mchango ya viongozi wote, tunaheshimu sana michango na taarifa za kila mmoja anazozitoa, na ndio maana tunazishughulikia kwa wakati. Afande, baada ya kuzungumza hayo, nisamehe sana, nimekuwa na maneno mengi nisipotakiwa niwe, lakini naomba nichukue fursa hii tafadhali afande nikukaribishe ili uweze kuongea na samahani afande, nitakukiuka. Naomba nimkaribishe afande Assistant Commissioner wa Polisi afande Pupa kwa niaba ya Zonal Police Commander ili aweze kukaribisha.
Wewe nipe tu, nipe niongee, wananchi watachoka.
Sawa afande.